Katika kitabu cha Warumi sura yake ya 9 na mstari wake wa 14 hadi 18. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu? Udhalimu yani hakuna uhaki kwa Mungu? Hapana, hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye. Yani nitamrehemu yeye ambaye ninataka nimrehemu, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Yani nina uwezo wa kumrehemu yule ambaye ninapenda kurehemu, na nina uwezo wa kuhurumia yule ambaye ninapenda kuhurumia, na nina uwezo wa kutokurehemu yule ambaye ninapenda kutokurehemu, na nina uwezo wa kutokuhurumia yule ambaye ninapenda kutokuhurumia. Je, hilo jambo linasababisha Mungu kutokuwa muhaki? Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hata kidogo. Ni Mungu anarehemu yule ambaye anapenda, na ni Mungu anasamehe yule ambaye anataka. Mungu mwenye uweza, tunakushukuru kwa sababu maneno yako ni kweli. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atusaidie kuyaelewa na kuishi sawasawa na mapenzi yako. Kwa uwezo wa jina lako Yesu tunaomba, amina. Kwa hivyo, je, Mungu ni Mungu mwenye haki ama sio mwenye haki? Wakati anasema ninamrehemu yule ambaye ninapenda kumrehemu, na ninamsamehe yule ambaye ninapenda kumsamehe, na ninamhurumia yule ambaye ninapenda kumhurumia. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio. Sio kwa uwezo wetu ndio tumepata wokovu, hapana. Sio kwa uwezo wetu ndio tumekuja kwa msalaba, hapana. Bali kwa yule arehemuye, bali kwa yule ambaye anayerehemu na anayesamehe, yani Mungu. Kwa hivyo Mungu yeye ndiye anaye uwezo wa kusamehe yule ambaye anayesamehe, kwa sababu ni Mungu anafanya kile ambacho anachokitaka, na ni Mungu ambaye ana uwezo wa kurehemu yule ambaye anayependa kurehemu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha, nilimsukuma Farao hawe na hiyo roho ya ngumu kwa kusudi moja gani? Ili nioneshe nguvu zangu kwako wewe Israeli, ili nikuoneshe kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu. Nikamsukuma Farao awe na moyo mgumu, ili nikuoneshe wewe Israeli ya kwamba mimi nina nguvu. Jina langu litangazwe, na ili jina langu mimi Mungu litangazwe katika nchi yote. Basi kama ni hivyo, atakaye kurehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Kwa hivyo ni Mungu ambaye anafanya moyo kuwa mgumu, na ni yule yule Mungu ambaye anayesamehe. Yote yanatokana na Mungu. Kwa hivyo Mungu hana udhalimu, injustice. Mungu ana hiyo. Katika lugha ya Kigiriki udhalimu hapa tunaiona ni hadikia, yani kumfanya mtu dhuluma, ili kumtendea mtu hukumu, tabia au uwezo wake isivyo haki. Kwa hivyo hadikia kwa lugha ya Kigiriki inamaanisha hali ambayo watu wanatendewa isivyo haki na kutopewa haki zao. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ya kwamba Mungu ana hadikia. Mungu hawezi kamwe kuwa na hadikia. Mungu hawezi kamwe kuwa na udhalimu, injustice. Kwa sababu gani? Kwa sababu anafanya yale ambayo anayataka. Anamsamehe yule ambaye anayetaka kumsamehe, na anamrehemu yule ambaye anataka kumrehemu.